Yes, kwa wale mnanitizama leo nimetembelewa na champion. Ni champion wa Kenya ama world?
Wa world champion.
World champion.
Okay, mimi naitwa Peter Basanga. Nimeambiwa the world champion, double world champion. Chukua gold medal kutoka Turkey.
Yeah. Asimamisha, anajisimamisha.
Niko sawa, niko sawa.
Kuja nyuma hivi.
Hapa nyuma.
Karibia nyuma hapa. Karibia. Yes, kwa wale mnanitizama leo nimetembelewa na champion. Ni champion wa Kenya ama world?
Wa world champion.
World champion ambaye ako visually impaired, alipoteza macho yake kutokana na ugonjwa ambao alikuwa nao, ataeleza. But ni jamaa ako hapa anataka tu kuongelesha wale watu mko kwa streets ambao wako visually impaired kwamba there's something you can do na usikae kwenye streets na uchange life yako na life ya society. Hebu jitambulisha na uambie wewe ni nani?
Okay, mimi naitwa Peter Basanga. Nimeambiwa the world champion, double world champion. Chukua gold medal kutoka Turkey. Enda kurepresent Kenya, team Kenya kwa weight powerlifting ambayo ina involve bench press, squats na deadlift. So nilichukua gold kwa hizo ni mbili. So naweza ambia watu ni kwamba Oh, hivi mwanzo nilikuwa tu niko sawa, nilikuwa naona before.
Ulijipata aje hivi?
So 2020 nikakuwa na brain tumor. So brain tumor ilienda ikalalia vein za kuona, hiyo optical nerve ambayo ilikuja ikazuia. So alivyoitoa ikakuwa sasa sioni kabisa kabisa kabisa. Hii sasa naona tu mwangaza kidogo. Hiyo mwangaza ndio sana natumia kujisukuma na ikanipatia ile msukumo wa kwenda sababu nimekaa kwa nyumba for 4 years. Kama sina cha kufanya. Sababu nilikuwa nimekaa idle, nashindwa utafanya nini.
Umesomea nini?
Mimi nimesomea IT, Information Technology Degree na CPA nikafanya mpaka level 2, CPA 2.
Degree. So uliamua aje ndio ukaingia kukimbia? Kwa sababu kuna mtu anasema ulikuwa aje champion na wewe huoni?
Oh, kukimbia si kukimbia haswa, ni kuinua vyuma ama weight lifting.
Oh, vyuma.
So lile kufanya sababu ya exercise. Nilikuwa naambiwa ni daktari alikuwa ananiambia ukitaka vizuri akili yako irudi salama, irudi vizuri, fanya mazoezi. Ile mazoezi yangu kidogo kidogo, kwa nikasikia kuwa kuna competition ya powerlifting kupitia shule fulani ambayo ilikuwa naenda ya rehabilitation, Kenya Institute for the Blind. So akasema niende nikajaribu.
Kajaribu.
Sasa kwenda kujaribu nikapata kuwa nilikuwa the best kwa kategoria yangu ya uzito, ya uzito.
Weightlifting.
So nikaambiwa niingie kwa timu. So kuingia kwa timu kidogo kidogo tukaenda Team Kenya.
Team Kenya.
Toka tukaenda Uturuki kama Team Kenya. Kwenda kule tukapata teams zikiwa karibu 16. So hizi teams 16 nilikuwa the best. Sababu niko na gold medal mbili in my categories.
The best.
Kuna ya bench press na kuna ile ya deadlift na squats imekuwa combined.
So na hii ushindi imekusaidia aje? Kwa sababu sasa wewe ni star.
Kwa sasa bado kuna challenges haswa upande wa sema pia upande wa nini kama kwa serikali Recognition.
Oh, recognition. So mlirudi tu sikuona na prezo ama mkureceiviwa?
Tulirudi. Hatukureceiviwa. Tulirudi tu kivyetu kama team. Tulirudi asubuhi saa 10, saa 9 asubuhi. After hiyo kila mtu akatoka akaenda zake.
Oh.
Mpaka sasa tuna wiki 2. Leo ni Monday, wiki hii ni wiki ya pili sasa tangu turudi.
Anyway, mi ni I'm happy kwa sababu disability is not inability. And again nataka kuambia wale wenye kwa streets, mazee mjitume. Mkikaa hapo unaomba leo nitakupatia, kesho nitachoka.
Kweli.
Lakini mkijituma kama huyu msee, najua very soon president atawaita ama waziri wa sport atawaita. Hata kwanza kijana afikirini pale, si ndio mwenye anaangalia maneno ya michezo hiyo. So najua mtaitwa pale mkae chini na maybe ndio inaweza open opportunity yenu, muweze mkasapotiwa mpate mboka, na pia kama ni kazi gani unaweza fanya sasa vile huko.
Saa hizi naweza rudi kwa kazi yangu ya kitambo sababu nilifanya rehabilitation. So tumefunzwa kunini. You can go back to the same same work that I was doing.
Unaweza fanya IT ukiwa hivi na uone?
Vizuri sana. Vizuri sana. Vizuri sana. I was doing Hata kule KIB tumefunzwa hizo nini.
So you can do your IT. Na gani IT Na accounts unaweza fanya.
IT, accounts. Yeah.
So kwa wale ambao mnatutizama, ukitaka mtu mwenye anaweza kusaidia kwa IT, huyu jamaa anaweza, accounts anaweza, na ni jamaa anajituma. Angekuwa mwizi angefanya vile amefanya, na huyu hawezi kuibia. So namba yako ya simu?
0789 719 890.
0789 719 890. So unaona tu kidogo ama uone kabisa?
Ah, ni mwangaza tu naona.
Mwangaza.
Mwangaza tu. Hata yeye mwenyewe sikuoni. Naona tu shadows tu.
So ukitaka kutembea nikwambie maybe enda ukalie kwa kiti yangu, unaweza jua?
Sasa vile nimekuja hapa already, naweza nikatumia tu hii white cane.
Hebu utumia tuone.
Nikienda pande ingine.
Eh. Ndio hiyo kweli umefika. Eh.
Sasa sana. Yeah.
Oh, so huo na nini?
Naweza move around very well. Comfortably.
So unaweza move hata kwa ofisi ufanye kazi.
Ah, very comfortable. Hii ni part of rehabilitation ambayo tulikuwa tunafunzwa.
Manze, Manze, kama umecheki huyu msee, tumsupport. Ni jamaa anaweza tembea, anaweza fanya kazi IT, account, hata amekuja ofisi yangu peke yake bila kuletwa na mtu.
Hata kuja hapa nimekuja peke yangu.
So mi nakuombea bro, all the best. Someone will see your video, it will inspire him. Unaambia aje wale wasio kwa street wanaomba?
Ah, mtu ambaye anaomba sababu ya ulemavu, usione hapo ndio mwisho wako. Kuna vitu mingi ambazo unaweza fanya. Kama si tuko na sports anaitwa KESAVI, Kenya Sports Association for the Visually Impaired. Sasa hiyo inasaidia vitu vingi sana. Kuna powerlifting, kuna hata wanariadha ambao hawaoni. Hata sahii tunazungumza, kuna wale ambao wako na ukosefu wa kusikia. Sasa hizi wako China.
Compete.
Wana compete.
Umesikia?
Mambo ni mengi.
So disability is not inability. There's something you can do na uchange maisha yako. Kuna jamaa mmoja wa boda hapo tao ni bamba sana. Ana mguu mmoja, alipatanga accident, lakini huendesha bike na analisha familia yake na anajilea.
Hiyo ni kujisukuma.
So hata wewe najua there's someone will come through akupatie kazi kwa kampuni yake. Na uchunge pia, kuna mascammer wataona namba yako anze kukupigia kuambia sijui fanya hivi na hivi. Ukuwe careful na hiyo.
Naelewa.
So all the best, bro.
Thank you, thank you so much.
Yeah, mimi nakuwish all the best.
I appreciate.
Yeah, champion.
I really appreciate. Thank you. Thank you.